Unapata watoto wazuri, watoto watakatifu, wapora wanasaidia wazazi wao kazi. Ila huyu wangu sasa. Brenda! Brenda! Aitiki eti. Yaani yuko ndani mwangu, kwenye nyumba yangu na aitiki. Auitiki mama eh? Nakuja mama. Wacha nije. Ndio hao wanatafutiaga wazazi wao shida waonekane wabaya. Nalia na sijakupiga. Eh? Unalia. Kinini kinakuliza? Nauliza kinini kinakuliza? Nimekufa?
Moyo mama.
Moyo. Unataka tuukange?
Moyo wangu umevunjika.
Umevunjika na unapumua. Si uko hai hapa, mimi nakuona unapumua, unapumua, umevunjika moyo, umevunjikaje?
Mapenzi mama.
Yele. Watu wanawaza mapenzi, watu wanawaza waume zao. Sasa hivi ungekuwa na mume wako ndani, mnasaidiana maisha, mnasaidiana kupanga ratiba za ndani. Haya, huyo Juma huyo. Maana nilikwambia olewa na Juma.
Mama Juma yule ana hela yule.
Ana hela eh? Haya, aliyekuvunja moyo wako ni nani?
Mama Shamte kaoa mtu mwingine.
Shamte. Shamte ndo anakuuliza wewe. Haya, mimi nikakutafutia yule Hasani. Hasani ana pesa kibao. Haya, ukamkataa ukaenda kwa Shamte. Shamte amekupa nini? Zaidi ya shida tupu nakuja kulia hapa. Sasa sikia. Sitaki kelele na wewe. Tena naomba ufunge hilo domo lako. Moja.
Mama Hasani yule ni mfupi, mimi siwezi kuongozana naye mimi, sasa ndo mwanaume gani huyu?
Mfupi. Mimi mwenyewe ni mfupi hapa, ningelikuwa ni mfupi ningekuzaa wewe. Au kwa sababu wewe mrefu sasa unaona watu wote kwamba ni wabaya kwako, si ndio? Sasa funga huo mdomo na ukaoshe vyombo. Humu ndani unafanya kazi zote leo. Na wiki nzima hii kazi zote ni wewe, kwenda wapi, kulisha ng'ombe, kulisha kuku, kulisha bata. Kaoshe vyombo. Kaoshe vyombo na moyo wako uliovunjika.
Mama sina nguvu.
Nguvu utapata. Pumbavu kabisa. Osha vyombo na ukimaliza vyombo. Huo moyo umevunjika, sasa vunjika utumbo, firigisi, maini vyote vivunjike. Ila utaosha vyombo na ufie hapo hapo mbwa wewe. Na kupika kuna kusubiri. Mshenzi kabisa wewe. Tena kuvunja miguu, sijui kasahau kukuvunja wewe miguu. Asikuvunje moyo, akuvunje na shingo.